ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله عصيناه جهرا فغفر لنا وأذنبنا سرا فستر لنا، خيره علينا نازل وشرنا إليه صاعد. هو الذي يعلم السر وأخفى، يعز كل ذليل وهو قوة كل ضعيف، وهو ملجأ كل ملهوف، وهو مفرج كل مكروب، وهو غنى كل فقير، كل شيء خاضع له وكل شيء قائم به. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير من تعلم القرآن، وخير من علم القرآن، وخير من عمل بالقرآن، وخير من عاش بالقرآن، وخير من تخلق بالقرآن، سيد وحبيب أبا القاسم الطاهر النقي، سيد الرجال، سيد العابدين والناسكين. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، وصل وسلم عليه في الآخرين. اللهم صل وسلم عليه كلما ذكره الذاكرين، وكلما غفل عن صلاته الغافلون. صلى الله عليه سرمدا من يومنا هذا إلى يوم المساق والميعاد، ما تعقبت الأيام والليال، وعلى الآل والأصحاب الذين بذلوا نفوسهم يبتغون فضلا من الله. أما بعد، أحبابي وحبابة، أيها الجمع الكريم، أمة محمد، أمة ميمونة، أمة إقرأ، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم وخطباي الجمعة أمامكم وقضيتكم. فحي الله هذه الوجوه المشرقة طيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم أيها الآباء والأمهات. أسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعني معكم في هذا المسجد وفي هذا البيت من بيوته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء. أحبابي وحباب أخواننا أيها المباركون، يقول القائل: يا ربي إن عظمت الذنوب كثر فلقد علمت أن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يد فمن ذا يرحم. ما لي إليك إلا وسيلة والرجاء وجميع عفوك ثم إني مسلمة. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimeziomba zielekee na zimshukiwe mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waheshimiwa waumini, rehma na amani tunaziomba pia ziende kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tunaomba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaenee masahaba wote. Mwenyezi Mungu mimi na wewe aendelee Kutuwezesha katika kufanya yale ya khair na tuwezeshe katika yale ambayo ni ya shari, na atupe nguvu na hamu na raghba na mapenzi ya kuyafuata yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika Mwenyezi Mungu atupe moyo mgumu kabisa wenye kuweza kukubali kuachana kabisa na yale ambayo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameyakataza. Li'annahu alwahid man alima alkhaira dalla ummatahu alayhi wa lam ya'lam sharran illa hadharaha minha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye peke yake ndiye kiumbe ambaye hakujua lolote lililo zuri, hakuona chochote kilicho bora, hakufahamu chochote kilicho na maana chenye kheri, ila ametuambia, ametufahamisha, ametufundisha, ametujuza, ametuhamasisha. Wala sharran illa hadharaha minha, na hakuona lolote wala kujua lolote lililobaya wala lisiofaa, la shari, lenye dhambi, lenye kutuangamiza, lenye kutunyima khairatai duni wal ukhri, isipokuwa ametutahadharisha nalo, ametuambia tusilifanye. Hii sifa duniani anayo Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala habibikum, sallu ala nabiyil adnan wan nabiyil abqari. Waheshimiwa waumini, leo kwa taufiki na ihsani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumekusanyika tena katika msikiti wetu wa As-Sadiqul Amin katika sala ya Aljumaa ambayo inatanguliwa na khutba mbili kama kawaida. Leo ni tarehe ya 26 kwa baadhi ya kalenda ama 25 kwa baadhi ya kalenda. Hatuna ugomvi kwenye eneo hilo. Kwa vyovyote atakavyokuwa, shi'ta am abayit, utake ama usitake, leo ni Ijumaa ya mwisho katika majumaa matano tuliyokuwa nazo ama tuliyokuwa nayo katika mtukufu mwezi ambao si rasmi mtukufu kwenye matajo ama kwenye idadi maalum. Tunaupa heshima na Mwenyezi Mungu ameujalia kuwa na heshima hiyo ya kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyie mtakuwa ni mashahid, mmesikia na mmeona na mmeshiriki na mmefuatilia bikulli gawanib, kwa kila mtu kwa kona yake aliyefuatilia baadhi ya nukuu mbalimbali ambazo zimekuja kwa kishindo, zikizungumzia umuhimu wa kufanya kumbukumbu, kufurahi, kushareheka, kumtaja, kumsifu, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumepata kama full dose, tumepata ile full package kwamba tukitoka kwenye mfungo sita ni mpaka mfungo sita mwingine hapa katikati tutakuwa na hayo. Tumekumbushwa kwa kishindo, tumesisitizwa sana. Tunamjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamfahamu kwa kadri, tunamfuatilia, lakini bil khusus ashuyukh wa sada alulama, mashekhe na wanazuoni wakubwa wameamua, wamewezeshwa na Mwenyezi Mungu kuutumia mwezi huu kuwakumbusha kwamba tuna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye tunatakiwa kumsifu, kumzungumza, kumtangaza, kufurahi, kumswalia. Wamemzungumza sana kama full package kwamba baadaye mwezi unaokuja tutaendelea nalo hilo jambo, kwa sababu tumefundishwa vizuri sana mpaka mwezi ujao na mwezi ujao na mwezi ujao, mpaka mwakani tutakuwa bado tuna kumbukumbu kwa uzito ambao tumepewa katika mwezi huu wa Rabiul Anwar, Rabiul Mubaraka, Rabiul Maulid, Rabiul Awwal. Tumepewa dozi hiyo. Naamini kila mmoja ametibiwa ifaavyo na ana full package ya kujiachia na kujigamba na kutembea kifua mbele na kuvimba akimzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwa na ilmu ya kutosha jinsi ya kufurahi kwa kupatikana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akiwa na mafundisho rasmi namna gani ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini ameongezewa mahaba, ameongezewa ziada ya mahaba aliyokuwa nayo kwa kumjua zaidi Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Waliyawma ya hadha wa ya tura ikhwana ahbabi wa hubaba faya marhaba wa ya tura. Leo ndugu zangu, kwa makusudi kabisa, khallu nukhtima hadhihi النقطات المباركة المحمدية بكليمات رقيقة رقراقا رقيقات. Ngoja leo tena tuhitimishe kwa heshima kubwa mwezi huu mtukufu wa kuzaliwa Mtume. Utukufu wake ni kuzaliwa Mtume, sio rasmi, ni ile tukio la kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tasharrafat yaumul jumaa, Ijumaa imekuwa tukufu. Ijumaa hii tulionayo utukufu wake, wa fiha khuliqa Adam, kwa sababu ndani yake siku ya Ijumaa ameumbwa, ametengenezwa, amezaliwa, amepatikana Nabii Adam, baba yetu Adam Abul Basha. Kwa kupatikana Adam katika siku ya Ijumaa, tasharrafat el-Jumaa al-Mubarak, Ijumaa imekuwa ni tukufu, imekuwa ni siku kubwa, na ni idun saghir, ni idi ndogo kwa imani ya Waislamu, kwa mafundisho ya Uislamu ni idi ndogo kwa kuzaliwa Adam alayhi salatu wassalam. Fakaifa bishahri alladhi ulida alhuda falkainatu dhiya. Kwa nini mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isiwe ni usiwe ni mtukufu? Ni mtukufu kwa viwango vyake, sio vile rasmi, lakini ni mtukufu kwa sababu amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sisi katika hutuba yetu ya leo, dakika chache tunazoendelea nazo, tunataka tutabarruk, tu enjoy, tufaidi, tupate ladha ya kuhitimisha mwezi huu mtukufu kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa kumzungumza mwenyewe Mtume mukhtasaran bil khulasa, yani kwa majumuisho, tangu tarehe moja manne la tangu Ijumaa ya kwanza, Ijumaa ya pili, Ijumaa ya tatu. Alyawm ya hadha ahbab wa hubab akhwana ya tura wa ya marhaba. Ndugu zangu, leo tufanye khulasa, tufanye majumuisho kwamba tunaondoka na nini mwaka huu, tunaondoka na nini? Tumeshereheka, tumefurahi, tumemzungumza, tumejifunza kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaondoka na nini? Nini tunaondoka nacho? Na hicho kitatusaidia nini? Hapo ndipo ambapo utapata raha ya kujua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kumng'ang'ania Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kujigamba kuwa na Mtume. Ndio maana Imamu Shaukani akasema wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Anasemaje Imamu Shaukani rahmatullahi alayhi wa rahmatan wasi'a? Anasema katika mambo ambayo wa mimma zadani sharafan watiha, katika mambo ambayo yamenifanya nijisikie mtukufu, yamenizidishia heshima, yamenizidishia furaha na kujihisi na mimi ni mtu. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi ata'u thuraya, na kwa kujisikia furaha ile nimekaribia kujiona kama ninaelea mbinguni, ninakaribia kuzikanyaga mbingu kwa miguu yangu, na sio mbingu, mpaka kuzikanyaga nyota na sayari za huko juu. Nimejisikia niko huko kwenye viwango hivyo, raha yangu ni ya huko. Kwa sababu gani? Dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni kwa sababu Mungu wewe umeniingiza mimi mtu wa kawaida kabisa Kwenye kauli ya kwamba enyi waja wangu. Yani hapo ulipo wewe Mungu amekuita ewe mja wangu, pamoja na kwamba jana umezini, jana umekula riba, umesengenya, umeroga, umeasi, umetukana, vyovyote ulivyofanya, Mungu anasema ya ibadi, e mja wangu, e mja wangu. Hilo neno kuingia kwenye waja wa Mungu, wewe mzinifu wa kawaida maarufu mjini, mlevi, mla riba, mchawi, muongo, tariku sala, unaingia kwenye orodha. Mungu anasema ya ibadi, enyi waja wangu, enyi watu wangu, enyi watumishi wangu. Hiyo ni heshima kubwa. Mtu Imamu kisha akasema hii imetosha mimi kutembea kifua mbele. Wa ansayarta Ahmad linabiyya, na kumfanya Muhammadi Ahmadi kuwa mtume wangu. Yani wewe ungekuwa kwenye utume wa Nabii manne labda Yunus, ama wakati wa manne Musa, ama wakati wa manne yani Nuhu, ungekuwa huko, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa min ummati Muhammad, ummati alhabibi Ahmad sayyidur rijal, sallu wa sallimu alayhi taslima. Kwa hivyo hiyo ni fahari kubwa sana. Kwa hiyo leo khallu ya tura wa ya marhaba ikhwanna, ngoja tumalizie fi hadhihi duqaiqat albaqiya, katika hivi vijidakika vilivyobakia, kwa kutasharraf na kumalizia majumuisho ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahbabi ahbaba, khallu balak, ndugu yangu ni mengi, lakini hebu tusikilize haya yafuatayo. Leo tunajikita kwenye ubora kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, biannahu dhaman, innahu dhamin, ar-rasulu dhaman. Jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wakili, ni mdhamini wa maisha yetu, ni mdhamini wa maisha yako, anadhamini furaha yako, anadhamini matatizo yako. Mtume ukimjua, ukimuishi, ukimpenda, ukimswalia, ujue sio tu imeishia kwamba utapata thawabu, kwamba utalipwa jannatun naim. La, la, la wa alfu la, bal dhamanu hayatika dunya wal ukhri. Dhamana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haishi tu kwamba unapata thawabu utaingia peponi. La, hapana, ila abad min hadha. Mtume ni mbali zaidi, yani mtume ana mekubwa zaidi ya hayo. Kwanza anadhamini maisha yako, ayuha almahamum, ewe mwenye shida mbalimbali, ewe mwenye matatizo mbalimbali, ayuha man butuliya bilmaradhi sallu ala rasulillah, ewe ambaye umepewa mtihani wa maradhi mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha man butuliya biduyun sallu wa sallimu ala rasulillah. Ndugu yangu mwenye matatizo ya madeni, umekopa mpaka ume top up, wenyewe wanaita ku top up, yani una mshahara wako unakopa milioni 5, kabla hujamaliza mambo yakaa uzuri umekopea tena juu yake pale milioni 5, umekopa 7, 5 umelipa, umebakia na milioni 2, kabla hujakaa vizuri umetop up tena, umekuwa madeni. Tunakuona tu tuko msikitini pamoja, kweli unaendesha gari, kweli una nyumba, kweli una pikipiki, kweli watoto wako wanasoma pahala, unakula vizuri, unavaa vizuri, lakini una madeni. Na kuna baadhi ya rafiki zako mpaka unawaambia jamani, mimi na madeni sana. Sasa sallu wasallimu ala rasulillah, ndugu yangu madeni yako sasa yanaisha, mswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha man butuliya bil iyal wa bil ahli wazawj sallu wasallimu ala rasulillah. Ndugu yangu ambaye una matatizo, huna raha na ndoa yako, huna raha na familia yako, huna raha na watoto wako, huna raha na wazazi wako, kuna mushkeli, kuna mpasuko mkubwa, sallu wasallim ala rasulillah, mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya man dayaqa Allahu alayka rizqa, ewe ambaye riziki yako imekuwa ngumu sana, mambo hayaendi, mambo mchafukoga, sallu wasallim ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya man ya man ya man ya man addid ila akhir, ita kwa tatizo lolote, mtu yoyote mwenye jambo lake, Basi wallahi, waya man katharat alayhi aldhunub, sallu wasallim ala rasulillah. Yule ambaye anajiona na dhambi nyingi nyingi sana, dhambi nyingi, ana dhambi za maasi yote, mpaka ibilisi ameamua kumkimbia, maana ameshamaliza, hana tena shughuli naye, anawatafuta wengine. Kwa madhambi ambayo ulionayo mengi sana, madhambi mengi sana unayo, yanakusumbua na mpaka watu wanajua fulani ana dhambi. Kuna watu mpaka watu wanajua, yani rafiki yako anajua fulani ana dhambi. Una dhambi ya zinaa, hii dhambi maarufu. Una dhambi ya kusema uongo, dhambi ya kutapeli, dhambi ya kufanya maasi mbalimbali, dhambi ya fitina, hasadi, chuki, kuroga watu, majungu kazini, kuwachonganisha watu na mabosi wao, kuwavunja ndoa za watu, kufanyaje. Una madhambi, yani kila dhambi, ma tarakta ayi dhambi illa waqa'ta alayhi. Hauna dhambi ila unayo, alimradi imesogea. Labda dhambi iliyofanyika Ulaya huko haijafika labda, lakini iliyofika kawaida yako umeifanya. Nini ufumbuzi wake? Ni kubakia kwamba umekubali matokeo? La, sallu wasallimu ala rasulillah, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-rasulullah dhamin dhaman, Mtume ni mdhamini, yote hayo anakukumbatia. Pamoja na maasi yako Mtume anakupokea, Mtume anakupokea na yuko tayari kukuombea. Sasa tuchukue mifano miwili mitatu. Hunaka ya hadha ahbabi wa hubaba, hunaka qissatun alwaqi'iyya. Hichi kisa nakupa hii ni ya ndani kabisa. Hizi ni zile za ndani kabisa. Kisa ambacho kimetokea duniani hapa kwenye jua na mwezi, mchana na usiku. Sio mambo ya kwamba njoo uongo njoo utamkolea. La, ni kisa kimetokea kwa mtu kama mimi kama wewe katika hii sayari ya dunia. Hichi kisa shekhe kimepokewa na sada athiqa, na watu ambao wamesimuliwa ni watu waadilifu, watu wa kweli, watu ambao mjini wanaaminika. Hunaka rajulun ya hadha ubtuliya biduyun, yani danahu nnasu hatta lam yajid ma yasud alaihim. Kuna mtu mabwana katika watu, hichi ni kisa kimoja, viko vingi. Kisa kimoja maarufu fi London wal Qahira. Kuna mtu alikopa akazidiwa na madeni mpaka ikawa hawezi tena kuyalipa. Yaani kuna ile mtu unakopa mpaka inaonekana sasa huwezi kulipa. Ima yatokee mambo mawili, ubakie na deni ama usamehewe basi. Maanake hakuna namna ya kulipa. Kila pahala umekakopa. Umekopa kwa watu sukari, umekwenda sijui kwa bodaboda umekopa safari ya kwenda Kiloleni, umeenda sijui wapi huko umekopa tiketi kwa bodaboda ni kwenye mabasi kwamba kila lam ma tarakta shay'an, haujaacha popote. Kwa rafiki zako umekopa, kazini umekopa, kwenye kikoba umekopa, sijui benki umekopa, sijui kwenye kikao chenu cha kabila umekopa, kwenye umoja wa nini, kila pahala. Yani kuna mtu shekhe amekopa kila pahala. Sasa cha huku huwezi kulipa, kule hawezi. Yani mtu anabakia anachanganyikiwa. Lakini unamuona mjini mtu ana raha fulani, lakini amekopa pahala. Sasa kuna mtu alipewa mtihani huo, alikuwa na mtihani wa kudaiwa. Isma'i wa'i, isma'i wa'i, sikiliza uzuri upate kitu shekhe. Alipodaiwa huyu mtu madeni ya kiwango hicho, ambayo wengi tunadaiwa pia, na si ajabu wala si aibu na wala si jambo la kukutia unyonge sana kama kwa sababu shekhe, mbona anataka kunifatafata leo? Hapana, tunakupa ufumbuzi shoga yangu, my brother, mchizi wangu, tunapeana ufumbuzi kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu alipodaiwa sana, ikabakia hakuna namna ila ni kuumbuka mjini, ila ni kudhalilika, ila ni kupoteza heshima, ni kupoteza furaha, ndicho kilichobakia. Maana yake kila kona anaambiwa nilipe langu, kila pahala anapigwa mitama, nipe langu, kila kutasema anapigwa mitama, nani, anapigwa makofi. Yani kila pahala anatukanwa, anashushwa pahala, hakuna pa kutokea ila anatakiwa kudai. Hata wakienda mpaka mtaa anaogopa kupita mitaani au kwenda sokoni kwa sababu anadaiwa. Katika hali kama hiyo, huyu ni Muislamu alikuwa, akili ikamfata ama ikamwijia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid wa rabbul ardh was samaa. Akaenda akapata akili kwamba nifanye kitu kimoja, ninadaiwa. Alikuwa anadaiwa 500,000, laki 5. Katika hizi 500,000 anadaiwa kwa watu wengi wengi. Ni hela ndogo sasa. Sheikh, ndio hizo kumbe kuna demana hizo zinawezekana. Kwa huyu yeye, kwa uchumi wake ulivyokuwa ni hela nyingi sana. Kama vile mimi tu hapa. Kuna mtu sio deni, na kuna mtu mwingine hata milioni 100 sio deni kwake. Lakini kwa huyu, kwa hali yake ilivyokuwa ni fedha nyingi, ameshakopa sehemu nyingi sana mpaka kufikia 500,000. Kwa hiyo akili ikamwijia kwamba aende kwa mtu mmoja katika watu wenye uwezo, akamhadithie kesi yake vizuri, amkope 500,000 zote, badala ya kuwa na madeni mengi mtaani, sokoni, kijiweni, sio kwenye kabila lao, kwenye nini, ayalipe yale madeni yote, abakie na mdai mtu huyo mmoja, ili apate ahueni ya kutembea, ya kuzunguka na kushiriki baadhi ya mambo. Akili ikamjia. Na hii akili watu wengi huwa wanayo. Yaani mtu unaweza kuwa unadaiwa, kwa mfano mimi nadaiwa na mtu fulani rafiki yangu. Ninachokifanya kwa sababu siku zimekaribia kwamba nilipe deni, namkopa rafiki yangu mwingine, nalipa huku. Huyu ananiona mimi mwadilifu, ananiona mtu anaona mwaminifu. Akalafu kumbe lile deni nimeli expand, nime nini tu, nime extension, nimelitanua tu kwamba nimeliongezea muda. Badala ya kwamba niwe nadaiwa huku wiki ijayo, na kwa nimeongeza wiki mbili zingine kwa huyu wa huku. Kuna watu wanafanya mjini hivyo na wanaishi naonekana wako wepesi, lakini analihamisha tu ile deni. Mwezi huu akikopa hapa anamwambia atakupa mwisho mwezi ujao. Kwa hiyo huyu hapa anakuwa amemlipa, anamsogeza mwingine. Huyu bana akaona afanye hivyo, akaenda kwa tajiri akakopa 500,000, akamwambia nitakulipa tarehe fulani. Fadhahaba bimali wa adda wa saddada ala almadiyunin. Akachukua mali tosha kabisa 500,000, akazisambaza kwa wale wote wanaomdai, mwenye kumdai 50,000, mwenye kumdai 15,000, mwenye kumdai sio laki, mwenye kumdai elfu ngapi, kila mtu akampa, oh, asante sana, oh, asante sana. Akabakia anadaiwa deni na mtu mmoja tajiri. Falamma jaa almaw'ida, tarikhi bwana wasema mtu mwenye deni, usiku wa mwenye deni sio mrefu. Siku ya tarikhi ya kulipa ikafika kwa yule tajiri. Na matajiri bana huwa hawanaga mambo ya mizaha kwenye madeni yao. Afadhali umkope mtu wa kawaida maskini, anaweza ukamdanganya ukamwambia, lakini mtu tajiri mkielewa naye yuko tayari kutumia milioni kufuata deni la 500,000. Sheikh, matajiri usiwaone bana. Kuna mtu mmoja mimi alikuwa ananiambia akasema kuna mtu namdai shilingi 50,000 yupo Urambo, lakini kwa sababu hataki kunilipa mimi najaza gari hapa full tank namfuata. Yaani anajaza full tank gari, anaendesha mwenyewe, anakwenda Urambo kwenda kudai, kwa sababu anasema kwa nini aoneshe anataka kunidhulumu? Amenionaje? Amehisi mimi ni nani? Kwa hiyo mimi sikubali nidhulumiwe na mtu kwa kunidharau. Ni afadhali nitumie gharama kubwa, heshima yangu ibakie. Yaani mtu akapiga full tank akamfuata mtu Urambo kwenda kumdai 50,000. Matajiri watakaye ni dalili ya kwamba ametapeliwa, amedhulumiwa, amedanganywa. Kitu kibaya sana hicho. Ni afadhali adhulumiwe kwa mitindo mingine, sio kwa kuonekana kwamba yeye mjinga, hakubali, au hana uwezo wa kudai, hakubali. Kwa hivyo yule tajiri ilipofika ile siku ya kulipa deni, yule bwana akapeleka maneno, unajua sana wallahi usinione mimi, muongele Mungu na mtume, unajua mambo nyumbani, mtoto si nani aliumwa, mama marehemu, maneno mengi. Akasema shekhe, hizo porojo zote ulizozungumza, nataka fedha. Fedha radiyallahu anhu, nataka fedha shekhe. Unajua shekhe, nimekwambia shekhe, nataka fedha yangu, uliniambia tarehe fulani utatoa fedha, nataka fedha. Mimi haya maneno yanihusu. Shekhe itakuwaje? Oh, sasa farafa'ahu ila alqadhi. Yule bwana tajiri akamchukua yule bwana mpaka kwenye mahakama, mpaka kwa mahakama, mahakamani kwa mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu au kadhi, utakavyoita mwenyewe. Alipofika kule kesi ikasikilizwa uzuri, yule bwana akatoa malalamiko yake, yule bwana akajibu, kadhi akamtia hatiani mdaiwa. Akasema bwana, kwa maelezo haya aliyotoa bwana, natakiwa utoe deni, na kama hauna deni, yani hauna fedha la kulipa ile deni, basi nakufunga miaka miwili, na kufunga na kuhukumu miaka miwili kwenda gerezani kwa maelezo uliyotoa. Umemtapeli huyu bwana, wewe ni tapeli. Yule bwana akasema sasa shekhe, mimi hukumu inasema hivi, mtu akidaiwa kwa kifungo hichi namba hicho cha mwaka fulani na hivi, wewe unatakiwa ukatumikie gereza kwa miaka miwili kwa hii utapeli uliofanya kwa huyu bwana. Akasema shekhe, mimi naomba sasa, nimekubali, lakini niko na ombi moja tu, naomba ombi moja. Ombi gani? Akaambia, mimi ombi langu naomba unipe dhamana ya siku mbili, siku mbili tu, niende nikamwambie mke wangu na watoto wangu na ndugu zangu kwamba nimepata matatizo haya, kwa sababu hawajui na huku ni mbali. Nikishawaambia mimi nitarudi, utanifunga gerezani.
Haya ni mambo ya zamani kwa wacha Mungu, lakini naomba msikize, ni kisa kilitokea lakini kwenye wakati wa wacha Mungu. Yule kadhi akamwambia hilo jambo halijawahi kuzoeleka. Yaani mimi nimekuhukumu miaka miwili, utoke tena hapa uende sijui kwenye kwa mkeo ukakae ulale uamke uage ufanyaje nini nini, afu uje hapa. Hii wapi ulishasikia mambo haya? Nani atakuja? Haya mambo hayawezekani. Sasa Sheikh, mimi naomba uniamini mimi na wallahi nakwambia. Akasema wewe umeshaapa hapa kwa watu wewe unaowadai wanaokudai na hujatekeleza hili, ndio utatekeleza Sheikh. Akaambia Sheikh, naomba mimi unisikilize, naomba unipe siku mbili. Mimi ni mu'min, mimi ni Muislamu. Kama sintotekeleza jambo hili, kama sintokuja mimi namweka dhamana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhamana yangu mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama sintokuja mimi, basi mimi laisa min ummati Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mimi sintokuwa katika ummati Muhammad. Watu hawa wakati wanaongea ni watu wa dini. Kadhi anajua uzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki yule mfanyabiashara anajua uzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mzungumzaji anajua uzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kamtaja Mtume, hakumtaja ndugu yake yoyote. Kaona hawa wanajua uzito wa Mtume na mimi najua uzito wa Mtume. Dhamana yangu mimi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nisipokuja mimi sitakuwa katika ummati Muhammad. Wakasema kwa dhamana hiyo basi sisi tunakubali, nenda hizo siku mbili urudi hapo, tumikia adhabu yako. Alipokwenda waqassa ala zawjatihi, alipofika nyumbani akamhadithia mkewe kisa chote kilivyojiri. Yule mkewe akasema, kwa hivyo unaniambia mume wangu, kwa maelezo yote uliyotoa hapa, nilichogundua ni kwamba wewe upo hapa kwa sababu ya kudhaminiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, naam mke wangu, maa bil maa, mimi kuwepo kwangu hapa ni dhamana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ndio amenidhamini. Baada ya kumtaja Mtume ndio nimefika hapa, otherwise ilikuwa imeshindikana. Yule mama mke wake mcha Mungu akamwambia, hapa hapa tulipo, kwa uzito wa Mtume kujalia wewe umefika hapa ukiwa huru, falnaklis walinusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tukae hapa hapa mume wangu, wala tusiende chumbani wala tusiende popote, hapa hapa kwa taarifa ulionipa hii, tumpe heshima Mtume heshima yake, tumswalie Mtume hapa hapa. Wakakaa chini, fabadaa yusalliyani ala rasulillah, wakaanza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim wazid wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sahbihi wa sallim taslima. Allah, wakawa wanamswalia Mtume, wanamswalia Mtume mpaka akhadhatuhuma an-naum, mpaka wakasinzia. Wamemswalia Mtume mpaka wakawa taabani, wamechoka, mpaka wakasinzia, usingizi ukawachukua. Faraa rajul fil manam Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faraa rasula, yule bwana yule mume yule mzee, wakati usingizi umewapitia na walikuwa wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuona Mtume usingizini. Alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizini, akamtolea salam, wa radda alayhi salam, akamrudisha salam, akamwambia idhhab ila alwali alfulan waqul lahu ar-rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusallimu alayka waqad amarani an ati ilayka wa an tu'tiyani 500 shilna 500,000 shalna. Mtume anamuona usingizini, wakasalimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule Mtume akamwambia, bwana, nakwambia kwa jinsi ulivyonitaja na mahaba yako na mapenzi yako kwangu na swala mlioifanya wewe na mkeo, sasa nakwambia ondoka baada ya kuamka uende kwa kiongozi fulani wa Kiislamu. Yule kiongozi ana amana za Waislamu, ni kiongozi wa Waislamu, anakusanya sadaka za Waislamu, anakusanya zaka za Waislamu, ana amana za Waislamu. Kamwambia akupe 500,000. Hizo 500,000 ukamrudishie yule tajiri na deni lako litakuwa limekwisha kwa hapo. Sio akukope, akupe amana za Waislamu ili deni liishe. Yule bwana alipoamka akamsimulia mkewe, akamwambia ndio umeota hivyo, na huyo mtu aliyemtaja unamfahamu? Nasema namfahamu. Basi inshallah mfuate. Akaondoka yule bwana mpaka kwa yule wali, yule kiongozi wa Kiislamu, kiongozi kama imamu au nani, kadhi, sheikh na hivi. Alipofika pale akamhadithia kisa chote. Yule bwana akamwambia, wa ayi dalile, Hivi wewe mazungumzo yote hayo umeniona mimi ndio mjinga sana wa kukupa fedha kirahisi rahisi. Una dalili gani? Yaani dalili gani nitaamini kwamba wewe umemswalia mtume amekuja, naelewaje hili swala? Akasema dalili, mtume amenipa dalili moja. Dalili ya kwanza ya dalili alionipa mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema hivi kwamba akikuhitaji dalili wewe bwana, mwambie jambo ambalo ni yeye peke yake anayelijua, na wewe ukilisema atakuwa anajua kweli ni mimi nimekutuma. Jambo gani? Mwambie kwamba ana kawaida we bwana, kila siku usiku halali mpaka aniswalie mimi mara 1000. Huyo mtu ana kawaida halali usingizi mpaka aniswalie mimi mara 1000, lakini usiku wa kuamkia leo wakati yule bwana akaingia ndani akachukua 500,000 akampa yule kijana au yule mzee, na akachukua shilingi 1,000,000 akamwambia hii 500,000 kamlipe tajiri, hii 1,000,000 ni zawadi yangu kwa taarifa njema nzuri ulizokuja nazo kwamba mtume amechukua swala yangu kwa idadi ile ya 1000. Hii ni zawadi yangu. Wakati wanaangalia wanazungumza hawa watu katika mazungumzo hayo, fasamia atarqa albab, wakasikia mtu anagonga mlango. Mara alipokuwa anagonga mlango yule, akatokea yule tajiri, yule aliyomkopa yule tajiri kamkopa. Sasa anakuja kumsikiliza kadhi, anakuja kumsikiliza maana yule wali kuja kumlalamikia kwamba bwana deni langu na nini na nini. Yani mwisho wa yote ni kwamba alipowakuta akamwambia, bwana, leo mimi nimeona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini mwangu na ameniambia nikikusamehe na mimi nitasamehewa madhambi yangu yote. Walipokwenda kwa kadhi, kadhi akaambiwa hivi, ukimlipia huyu bwana deni usiku wa leo ile usifungwe na nini, maki muda unajua pale umeisha pale, ndio maana naona kama nataka kuharakisha muda wangu, sio rafiki sana, saa 8 kasoro dakika 1 ambayo tunatakiwa tu tunasali. Kwa almurad, kadhi alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ukimlipia yule bwana na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama, atakuondoshia matatizo yako siku ya Kiyama. Na yule tajiri akaambia, ukimsamehe Mungu atakusamehe. Almuradi huyu akachukua dhima ya 500,000 kuja kumpa na kumsamehe ile deni, na kadhi akamfutia kesi na kumsamehe. Yule bwana alikwenda pale akiwa na deni la 500,000, lakini alirudi nyumbani kwake akiwa na 4,000,000 kama sehemu ya zawadi na zingine kuachiwa na kusamehewa kupitia wale watu waliofanya. Walimadha wajada kulla hadha ya hadha ya tura wa ya marhaba akhwanna, ndugu zangu kama mmekuwa pamoja na mimi, kwa nini aliyapata yote haya huyu bwana? Kwa nini aliyapata yote haya? Bisalati wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aliyapata haya kwa sababu ya kumswalia Mtume, na huyu sio malaika wala sio sahaba wala sio tabi'i, ni kisa kimechotokea, hadithi kaiongea mwenyewe, na wale walioshiriki wote wametoa ushuhuda wa jambo hili hapa hapa duniani, mtu kama mimi na wewe. Mabwana, niliposema kwa kinywa kipana kabisa kwamba mgonjwa mswalie Mtume, mwenye kudaiwa mswalie Mtume, mwenye matatizo kazini mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, riziki yako ina shida mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, una matatizo ya mke na mume mswalie Mtume, una tatizo kwenye familia yako, watoto wako na wazazi wako kuna mpasuko, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, amani hakuna kwenye furaha kwenye maisha yako, mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, una jambo lolote ambalo tunalijua binadamu na wengine hatulijui, wewe mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia Mtume hata ukiwa na dhambi kazabadil bahari, dhambi nyingi kama povu la baharini, yughfaru dhanbak wa yufarriju hamma, madhambi yako yanasamehewa na unapata faraja katika yale matatizo ambayo binadamu wameshindwa kuyatatua. Mabwana, leo kwa kumaliza mwezi wa Rabiul Awwal, nimeona niwasisitize jamani, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume uzuri ni ibada kubwa sana, maghayata matlube al-awwalina wal akhirin salatun wahid min rabbil alamin. Watu wa zamani wacha Mungu wenye kujielewa walikuwa lengo lao kubwa hapa duniani wakifanya ibada zao, wanaomba Mungu awaswalie, Mungu awaswalie swala moja tu, swala moja tu. Kwa sababu ukiswaliwa na Mungu swala moja, halafu wewe kama umefanya ibada zako zote unazojua wewe, toa zote unazojua wewe, na swala ya Mungu kwako, basi la rajaha alaiha, swala ya Mungu inakuwa nzito kuliko amali zako zote na toa zako zote.
Kwa hiyo mtu anayetakiwa ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Mungu anakuswalia mara 10. Mkimswalia Mtume Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara 10. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina masharti yoyote, tofauti na ibada zingine. Swala isiwe ya swala ya Ijumaa, uwe na udhu, uwe umevaa, sijui ile kibla, sijui ufanyaje, sijui kwenda hija masharti mengi, kufunga Ramadhani masharti mengi, sijui kutoa zaka masharti ya kumwaga, kusoma Qur'ani kuna mambo yake. Kila ibada ina masharti yake. Kumswalia Mtume, shoga yangu, ndugu yangu, hakuna sharti lolote. Mswalie Mtume vyovyote, ukiwa umelala, una udhu, umevaa, haujavaa, kwenye kijiweni, ukiwa popote, yani popote na vyovyote, mswalie Mtume sallallahu alaihi, fa innahu a'dhamul ibada, ni ibada kubwa, na ukubwa wake ni kwamba ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu anakuswalia wewe, anakufanyia mambo yako mara 10. Wal jazau min jinsil amal. Yaqulu alladhi ala al-arsh tabaraka ismuhu al-majid ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. جعلنا من أهل السنة والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة من ثم أما بعد. أيها السادة، ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya kwanza inatosha sana na msisitizo ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mara moja wala sio siku moja. Fanya iwe ni tabia, mswalie Mtume iwe ni tabia yako, uwe ni wirdun, uwe ni uradi wako maalum. Mswalie leo, mswalie kesho, mswalie maisha yako yote. Akhalafu ukiwa na jambo lako mwambie Mwenyezi Mungu kupitia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innaha tanhallu aluqada, mambo yako yote yatafunguka, mambo yatakaa uzuri. Sio una shida ndio unajifanya unataka kumswalia Mtume, hiyo nayo itakuwa ni kesi nyingine. Mswalie Mtume kila siku at least mara 10 ya subhi na mara 10 jioni, at least angalau Allahumma salli wa sallim mara 10 ya subhi, mara 10 jioni. Fanya hivyo shekhe, na ukizidisha angalau ifika mpaka 300 fahuwa afdal, hiyo ni bora zaidi na ni ibada kubwa nzito, na imefaulu, wamefanikiwa watu wengi. Naogopa kusema sana kwa sababu muda umekwisha sana. Naomba mkubali kwamba leo tunahitimisha hutuba za kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujikita na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia Mtume utamuona, mambo yako yatatatuka, utapata thawabu, utapata shafaa, utapanda daraja za juu kabisa, utafutiwa dhambi. Kuna mambo mengi sana katika swala ya Mtume. Insha Allah kila mmoja amswalie Mtume kwa kiwango atakachojaliwa, isizidi isipungue angalau mara 10 kwa siku. Usikum salatu ala sahibi taj al-miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم عليه وعلى الآل والأصحاب وعلى أزواجه وذريته وأن معهم برحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.